Ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua.
Saba. Sema amen.
Shalom Tanzania, shalom watu wa Mungu kote duniani ambao mnatazama kipindi hiki cha pekee kabisa. Naitwa Nabii Joshua, rais wa Umoja wa Mitume na Manabii nchini Tanzania. Leo nataka kuzungumza na wewe kuhusu upako. Upako ni kitu gani? Na upako unaweza ukafanya nini katika maisha yako? Neno upako linatokana na neno la mtu aliyetiwa mafuta. Ukisoma maandiko yanazungumza kuhusu Mfalme Daudi kwa mfano. Alikuwa mchunga kondoo na nabii akampaka mafuta akawa mfalme. Wapo watu kama kina Sauli, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alipokutana na nabii akapakwa mafuta akawa masihi na Mungu akampa neema ya kuwa mfalme wa Israeli. Kwa upako umetokana na hasa neno mafuta au nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa mafuta yanasimama kama ishara ya Roho Mtakatifu kuja juu yako. Nitazungumza na wewe kuhusu upako, yani nguvu za Mungu. Ukisoma Biblia kitabu cha Mathayo, siku chache kabla ya Bwana Yesu hajaondoka, aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Jerusalem hata mtakapopokea nguvu. Msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Msiondoke Yerusalemu hadi mtakapopokea nguvu, akiisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Alitaka kuambia kitu gani? Huwezi kwenda kufanya kazi yoyote ya kiungu kabla nguvu ya Mungu haijaja juu yako kukusaidia kufanya jambo unalokusudia kwenda kufanya kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, msiondoke Yerusalemu hadi nguvu itakapoajilia. Ndio maana Daudi hakuwa mfalme hadi nguvu ilipomjilia. Alipopakwa mafuta, Roho ya Mungu ikaja juu yake kwa nguvu, akapata nguvu hata ya kuweza kuchukua nafasi ya utawala katika taifa la Mungu, yaani Israeli. Yeyote yule kwenye maisha yake, ili afanikiwe kwa namna ya Mungu, ni lazima iwepo nguvu ya Mungu iliyokuja juu yake kwa ajili ya jambo husika la kiungu. Kwa maana hiyo, huwezi kupata jambo lolote la kiungu kwenye maisha yako kama haiko nguvu ya Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Nitakuonyesha jambo hili muhimu, jinsi ambavyo Mungu alizungumza na Joshua. Alimwambia, utafanikiwa sana katika njia yako, kila uendako utafanikiwa. Lakini ili ufanikiwe, sharti ni lazima ushike maelekezo na maagizo ambayo mtumishi wangu Musa amekupa. Oh, haleluya! Kwa hivyo nguvu ya Joshua hata kuvuka mto Jordan, kuangusha ukuta wa Yeriko, kuyashinda yale mataifa mengi yaliyokuwa yanatawala Kanaani, nguvu yake ilitegemea lile neno ambalo Mungu alimpa kupitia Nabii Musa. Lilibeba nguvu ndani yake, lilibeba upako, lilibeba mafuta. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani ya mtu yeyote yule aliyepokea neno la Mungu kwa ajili ya jambo hilo analolifanya. Nitakuonyesha kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. My God. Na ukianzia 15 anazungumzia kuongezeka. Mali yako itaongezeka, fedha yako itaongezeka, dhahabu yako itaongezeka, mifugo yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Anasema usije ukasahau ukadhani ni nguvu zako na akili yako iliyokusaidia kufikia hapo, bali my God, bali mstari wa 18, 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hivyo nazungumzia leo kuhusu nguvu, jinsi gani ufanikiwe katika maisha yako, namna gani ujikute malengo yako yanatimia. Lazima nguvu fulani ije juu yako kukufanikisha kupitia neno la Mungu linalokuja kupa maelekezo, na upako utakuja juu yako. Kuna watu ambao wanasema sio lazima uombewe ili kufanikiwa. Wachina wanaombewa na nani? Ni matajiri. Wazungu wanaombewa na nani? Ni matajiri. Wapo watu wengi wanaombewa na wanadai kwamba Afrika watu wanaamini sana kuhusu Mungu, kwa hivyo wanapotoka juu ya jambo hili. Sikiliza nikuonyeshe. Wako wawili katika Biblia. Usisahau jambo hilo. Yupo Kain na yupo Habili. Yuko Isaka, yupo Ishmaeli. Lazima ufahamu yuko Yakobo, yuko Esau. Wako wawili, yuko ambaye anafanikiwa kutokana na jitihada ambazo anazifanya vema kwa kusudi la kuendeleza dunia, na yuko ambaye anafanikiwa kwa kusudi la kujenga ufalme wa Mungu. Elewa tofauti hiyo. Huyu Isaka atabarikiwa tu kwa ahadi aliyoambiwa babake Abraham. Kama atalima shamba litamzalia matunda, kwa sababu lile neno ambalo Mungu alimwapia Abraham baba yake limeweka nguvu ya mafanikio. Ndio sababu wakati ule Isaka anataka kukimbilia katika nchi ya Misri kwa sababu ya hali ngumu na ukame. Bwana alimwambia Isaka, usitelemke kwenda Misri, nitakubariki katika nchi hii niliyomwapia babako ya kwamba nitakubariki. Maandiko yanasema Isaka alipanda mbegu mwaka ule akapata kipimo kimoja kwa vipimo 101. Unaona, baraka za Mungu juu ya Isaka zilitegemea upako uliokuwa juu yake, yani nguvu iliyokuwa juu yake kupitia lile neno ambalo Mungu amezungumza naye. Yuko wapi Ishmaeli? Alikwenda huko alikokwenda, alitumia mkuki na mkono wake na jitihada zake akafanikiwa kwa ajili ya dunia. Lakini Isaka ilikuwa sharti mafanikio yake yajenge ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa lazima akutane na Mungu, Mungu ambariki. Kwa hiyo usikubali kabisa moyo wako ukaamini kwamba bidii yako pekee inaweza ikasaidia maisha yako kufanikiwa bila kuwa na mkono wa Mungu, ikiwa umezaliwa kwa kusudi la Mungu. Tuko wawili. Yupo aliyozaliwa kwa ajili ya dunia hii na yupo ambaye amezaliwa kwa ahadi ya neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema ninyi mlioamini hamkuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Kitabu cha Yohana anasema bali mlizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Hamkuzaliwa kwa damu, mmezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa neno la Mungu. Ndiposa inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na hao ndio warithi wa Mungu. My God. Sasa kama wewe ni mrithi wa Mungu, tafsiri yake ni ipi?
Yeye Mungu atakuonyesha hazina zake na urithi wake na baraka zake. Simaanishi kwamba ukiombewa usifanye kazi. Namaanisha kwamba wewe uliyezaliwa na Mungu, tafuta maombi ili Mungu akupe baraka ya kufanikisha jambo unalotaka kufanya kwa utukufu wake mwenyewe. Manabii na mitume tumepewa upako wa kuinua watu na kuwafanya watu wafanikiwe kwa namna ya Mungu, kwa sababu Mungu aliongea nyakati zote na manabii kwa ajili ya watu. Wangetokaje Israeli pale Misri? Kwani hawakuwa na akili? Hawakuwa na ujuzi? Haleluya. Hawakuwa na ufahamu? Hawakuwa na elimu? Walikuwa nayo, lakini hawangetoka Misri mpaka aje nabii, kwa sababu wao wanatoka kwa neno la Mungu. My God, utafanikiwa kwa neno la Mungu ikiwa umezaliwa kwa kusudi la Mungu. Hayuko mganga anaweza kusaidia duniani, hayako maarifa wala ujuzi unaweza ukakuvusha mahali ulipo. Lazima upokee upako, lazima upokee neno, lazima ukutane na watumishi wa Mungu waseme kitu kuhusu wewe juu ya kile ambacho Mungu anakusudia kwako, kusudi ukifanikiwa utimize mapenzi ya Mungu ya kukufanikisha. Ndio sababu Biblia inaongea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20:20, mwaminini Bwana Mungu wenu nanyi mtathibitika, waaminini na manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa tunaposema nabii akiongea kitu ukaamini kitaleta mafanikio, maana yake tunazungumza kilichoandikwa. Sasa dunia haijui hiki na inaweza ikakufundisha tofauti na hivyo. Msiwaamini manabii, wanasema tu watu wasifanye kazi ili wabarikiwe. No, miujiza ya Mungu ipo. Huwezi kufanikiwa kazini kwako kama hakuna upako unaokufanikisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna watu Mungu amewapa utajiri ili wamtumikie, so lazima aachilie nguvu juu ya kazi zako. Ni dhambi kubwa ukitegemea kwamba utafanikiwa bila kufanya kazi, lakini kosa kubwa sana ukiamini kazi inaweza ikakuletea mafanikio kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama Mungu hajaweka mkono wake. Sio kila mtu amezaliwa kama binadamu wa kawaida. Wapo watu wamezaliwa kwa kusudi la Mungu. Kwani pale Israeli walikuwa watu wangapi? Lakini Mungu alikwenda kwenye nyumba ya watumishi wake. Haleluya. Akazungumza na watumishi wake, akasema kitu wakaamini, na muujiza ulitokea. Tuzungumzie Abraham. Walikuwa watu wangapi kule katika nchi yake? Yule pale Mungu anaenda anakutana na Abraham, anamwambia Abrahamu, nataka nikutoe wewe nikupeleke mahali fulani, alafu nikubariki hapo. Abraham anaenda kwa neno la Bwana na anabarikiwa kwenye lile eneo. My God, my Lord. Umeshaelewa? Mungu aliwaacha watu wangapi? Je, hawa watu wengine huko waliko walikufa njaa? La hasha. Walilima, walifanikiwa, walifuga, walifanikiwa, lakini si kwa ajili ya Bwana. Mambo ya Mungu ni matakatifu sana na ni mambo maalum sana. Lazima wawe watu maalum kwa kusudi maalum la kiungu. Halafu Mungu awape baraka, awape mafanikio, na mafanikio haya yalete taswira ya kiungu kwenye maisha ya ulimwengu. Watu waseme Mungu anaweza kubariki watu. Sasa watu hawa ni akina nani? Mimi kwa imani yangu naamini wewe ni mmoja wao. Niamini leo kwamba kama unamwamini Kristo, kama unamwamini Mungu na umepambana muda mrefu bila mafanikio, elewa mafanikio yako yanategemea nguvu ya Mungu, ili ukifanikiwa yawe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ikiwa unaamini hivyo, leo nataka nikuombee ili upate upenyo. Ndiyo, kumbuka Petro aliambiwa nenda kapeleke ndoana, samaki utakayemvua atakuwa na shekeli. Aliambiwa, alipewa ule mkakati na Bwana Yesu na akapata. Isaka aliambiwa panda mbegu, akapanda, akafanikiwa.
Joshua aliambiwa zunguka ukuta wa Yeriko, akazunguka ukuta ukaanguka, alifanikiwa. Musa aliambiwa piga maji, akapiga, bahari ikagawanyika. Kwa nini hatuamini kwamba inawezekana ukafanikiwa kupitia nguvu ya Mungu? Akili unazo sawa, lakini huwezi kufanikiwa bila Mungu kukupa kibali. Kama mafanikio yako uliumbwa ili ukifanikiwa ufanikiwe kwa utukufu wa Mungu. Tuiache dunia iendelee na mambo yake gizani. Sisi tulioko nuruni tumepewa neema ya kujua siri zilizomo ndani ya Kristo na utajiri wake. Kitabu cha Efeso kinasema, nampigia Baba magoti ili atie nuru katika macho ya mioyo yenu, ili mpate kujua jinsi ulivyo mwingi na mkubwa utajiri uliomo ndani yake Kristo. My God, pokea ufahamu wa kiungu ili uzione baraka za Bwana kwenye maisha yako bila ukomo. Natabiri amani kwako na kutabilia kufanikiwa. Nataka leo uamini. Leo tunaenda kufanya ibada moja kubwa sana yenye baraka zisizokuwa za kawaida. Nataka nikupe upako wa kufanikiwa. Utachofanya ni kitu kimoja rahisi sana. Baada ya tangazo hili narudi kwako. Wakati tangazo linaenda hewani, nataka uandae maji. Andaa maji pembeni. Na jambo kubwa la leo nalozungumza, baada ya kuandaa maji, andaa na mafuta. Mafuta aina gani? Yoyote ulionayo nyumbani kwako yatakuwa anointed. Nitatabiria upako utaingia ndani ya mafuta unayoyatumia kupika au kupaka. Tumia mafuta yaliyoko jirani. Usije ukasema mimi sikuwa na mafuta. Biblia inasema yule mama alisema na chupa ya mafuta, na kupitia hiyo chupa ya mafuta miujiza ilitokea. Chukua mafuta, maji yatakuwa kwa ajili ya uponyaji na utapokea afya yako, na mafuta nataka yaachiliwe kwako kwa ajili ya upako wa utajiri. Unaweza ukaniuliza why unasema hivyo, na maana kubwa sana. Ukisoma kitabu cha Wafalme, Biblia inasema mwanamke yule alimwambia Nabii Elisha, nina chupa ndogo ya mafuta ndani ya nyumba yangu. Elisha akasema, chukua hayo mafuta, azima vyombo vitupu kwa majirani, tia mafuta na utaona miujiza. Na akatia mafuta, akapata utajiri, akauza mafuta yaliyofanywa kwa muujiza, na Biblia inasema akalipa madeni na akabaki na fedha. Nataka kutabiri amani juu yako na uweza wa Mungu juu ya maisha yako, mtoto wa Mungu. Chukua sasa mafuta na maji, niachilie upako, alafu nikupe maelekezo. Asante.
Ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua.
Sema amen.
Na unatokea wapi?
Mimi naitwa Mwashamba Asmani Makusanya, natokea Kwala.
Tuambie kwa kifupi sana, maji yamefanya jambo gani kwenye maisha yako?
Yaani maji yamenisaidia, nilikuwa siwezi kutembea kabisa, moyo ulikuwa unanitesa, magonjwa kibao yalilipuka, sukari, presha, lakini badala ya kutumia maji nipo vizuri kabisa. Yani sasa hivi mpaka kidumu iko nakiona na kibeba na napanda mlima na shuka.
Hongera sana. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa huwezi kutembea, hata kubeba kitu ulikuwa huwezi.
Yani siwezi, mimi kazi yangu kulala tu na kulishwa. Nilikuwa kama mtoto mdogo.
Jesus. Na hiyo shida imekutesa kwa muda gani mama?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu huwezi kufanya chochote kile.
Siwezi kufanya kitu chochote kile.
Pole sana. Ulipokunywa maji ya uponyaji nini kimetokea sasa?
Ndio kama hivyo unavyoniona.
Uko safi.
Nipo vizuri.
Unapendeza.
Napendeza. Yani nilikuwa nimekonda kupita maelezo. Yaani kikubwa tukomae kwa Nabii Joshua hapa. Yaani msihangaike kabisa na madhabahu mengine.
Ubarikiwe sana na safari njema.
Amina.
Ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote.
Naamini tayari umeshaandaa mafuta na maji. Jambo hili ni kubwa kwako na linaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Wakati ukiwa umeandaa mafuta ya kujipaka au mafuta ya kula au maji, Usisahau mambo haya mawili. Naaman alijichovya kwenye mto Jordan kwa neno la nabii akapona maji. Yule mwanamke aliyekuwa mjane mwenye madeni alichukua mafuta na nabii aliyabariki hao mafuta, yule mama akawa tajiri. Mafuta. Weka hiyo, alafu tuende mbele. Jambo hili linalokwenda kutokea hapa ni kwa ajili yako na watoto wako. Kwa hivyo unapaswa kuamini wewe, na ukiamini kitu fulani kinatokea. Nitakuombea. Shika sasa mafuta yako, shika na maji yako. Naenda kutabiri. Baada ya maombi, maji yatatumika kunywa na mafuta yatatumika kujipaka, na yale mafuta ya kula tumia kupikia chakula. Nitafurahi kama utachukua mafuta kwa ajili ya kujipaka ili upokee kibali na upako wa kukubalika ofisini, kukubalika kwenye biashara, kukubalika kwenye ndoa, kila mahali roho ya kibali itakufuata. Nainua mkono wangu huu kuomba kwa ajili yako. Baba Jehova Mungu wangu uliyenituma kwa ajili ya watu wako, mtumishi wako na tabili amani juu yao. Tazama, wanayo maji kwa ajili ya uponyaji na wanayo mafuta kwa ajili ya roho ya utajiri. Imeandikwa ya kwamba roho ya utajiri itakuja juu yetu kwa kuwa wewe ndio utoaye upako wa kupata utajiri. Natangaza uponyaji juu yao. Maji chukua uzima kuanzia sasa. Mafuta chukua upako wa utajiri. Nguvu ya Mungu ishuke juu yako sasa. Natangaza hicho ulichoshika kinapokea upako na kinakuwa sio kitu cha kawaida mkononi mwako. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa unakwenda kufanya jambo hili. E Baba uliye juu, ambaye umenipa mtumishi wako neema. Tazama, ulifufua maisha ya Lazaro, unaweza ukafufua uchumi wa huyu mama hapa nyumbani, unaweza ukafufua uchumi wa huyu baba hapa nyumbani, unaweza ukaponya wagonjwa hawa waliolala hapa. Kwa mamlaka niliyopewa, natamka kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba upako wa uzima umeingia ndani ya maji yako. Upako wa utajiri umeingia ndani ya mafuta yako. Na kuanzia sasa wewe ni tajiri. Hakuna atakayezuia mafanikio yako. Nenda kimataifa ukafanye biashara. Nenda ukafungue kampuni yako mwenyewe. Nenda ukawaone maadui zako wameanguka na wala hawatasimama juu yako tena. Oh my God, my Lord. Nenda kawaone wachawi wako wakiharibiwa, na Mungu atawaangamiza wanaosimama kinyume chako kwa ajili ya upenyo wako. Kwa sababu imeandikwa, watu wote watakaoinuka kinyume chako wataanguka kwa ajili yako. Isaya 54 mstari wa 17 anasema ya kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yako yenye uwezo wa kufanikiwa. Chukua huo upako uwe wa kwako, nenda kawashinde wanaoshindana na wewe. Pokea nguvu, pokea upako wa uzima, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kajenge nyumba, nenda kanunue magari yako, nenda kafungue biashara yako, nenda upate upenyo, nenda upande cheo. My God, pokea katika jina la Yesu Kristo. Nikikuamuru kitu kitatokea. Nenda ukalipe madeni yako, nenda ukafanikiwe, nenda ukafutiwe kesi yako, nenda ukashinde majaribu yanayokutesa. Natabiri, nenda ukafaulu mitihani yako. Wewe ambaye huna mume, nenda kapate mume, kapate maisha yako, kapate ndoa yako, nenda ukafanikiwe in Jesus mighty name. Watoto wako waende wakastawi, wakapajenge mahali palipobomoka. Natabiri upako usiokuwa na mwisho juu yako. Asante. Katika jina la Yesu Kristo, nenda uwe mzima. Tumia hayo maji, utaona uponyaji umeingia ndani yako. Tumia hayo mafuta. Jambo moja tu unapaswa kufanya saa hii ninapozungumza na wewe, jambo hili ni muhimu sana, na watu wengi mkipuuza jambo hili mnashindwa kupata upenyo. Ibada hizi zinaambatana na sadaka kwa sababu tunalipa vipindi vya TV.
Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa? Naomba nipeleke nikahubiri Injili. Unapotumia hayo mafuta na unapotumia hayo maji, elewa kwamba kuna watu wiki iliyopita walitoa sadaka wakawezesha hii kipindi, na wewe umepata maombi. Basi zamu yako sasa. Hata kama umewahi kutoa, toa tena. Tuma sadaka yako kwenye namba 0742 12 12 12. Narudia 0742 12 12 12. Jina linatoka Nabii Joshua Allan Musiala. Lakini vile vile utaangalia namba hiyo hapo kwenye skrini yako, namba ya lipa kwa simu. Ukiingia kulipa kwa simu kwa M-Pesa, jina litatoka Sadaka Sauti ya Uponyaji. Kwa hivyo naomba sana, unapotumia mafuta ili upate upenyo, unapotumia maji ili upate upenyo, elewa kabisa mtumishi wa Mungu asingeonekana kwenye runinga kama kuna watu hawakulipa. Basi na wewe toa sadaka ili uniwezeshe kuhubiri tena kesho, na Mungu wangu wa mbinguni kupitia hayo mafuta niliyoyatamkia, kupitia hayo maji niliyoyatamkia, atafanya kila kitu unachotamani kitokee kwenye maisha yako. Asanteni sana, na nawaombea wote ambao mmewahi kutoa sadaka zenu kwa ajili ya vipindi hivi, na nyinyi ambao mnatoa sasa hivi, naomba sasa weka mkono wako kifuani. Kama umetoa sadaka au utatoa baada ya kipindi hiki kumalizika, weka mkono kifuani, niombee maisha yako, nikomboe familia yako. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wameamini na tazama, wamenipa sadaka kwa ajili ya kazi hii ya injili ulionipa. Wewe ndio mfadhili wa kazi hii na watu hawa ni wako, ndio uliowapa moyo wa kufanya jambo hili. Ninakusihi Bwana wa majeshi, angalia maisha yao, komboa familia zao, komboa uchumi wao, komboa miradi yao, komboa watoto wao, kila kitu ambacho ibilisi alikishikilia, hata kama kuna roho za uchawi zilizokuwa zinaharibu maisha yao, wengine wamechezewa na wachawi ili wasifanikiwe. Ninaharibu kazi za kichawi, ninaharibu kazi za giza, ninaharibu giza kwenye maisha yao. Natabiri kibali, pokeeni baraka kupitia hiyo sadaka. Asante Yesu. Naona malaika wameshuka hapo katika nyumba yako, wanaangalia mfukoni mwako, wanaangalia simu yako unaotumia kutuma pesa. Basi pokea kibali na Mungu azidi kukutajirisha wewe na nyumba yako. Asanteni sana kwa sadaka zenu, ninawashukuru sana. Na naomba ukishatoa sadaka, tuma basi message kwamba mimi ni fulani, nimetoa sadaka kiasi fulani, nami nitaweka mikono juu yako na Mungu juu ya ile message yako, nitamwomba Mungu aendelee kukubariki na kutajirisha. Mungu awabariki. Msisahau kwamba najiandaa kuja Arusha baada ya kongamano litakalofanyika Morogoro, mje mchukue maji tarehe 7 hadi 9, lakini nakuja Arusha. Kama upo Arusha na unatamani nabii alete maji ya kutoka katika mlima wa Bwana, basi utanitumia pia message kwa njia ya WhatsApp, niambie niko Arusha, niko tayari kupokea maji, na mimi nitawaletea maji hapo Arusha, na nitatangaza siku nitakayokuja hapo Arusha, eneo la Arumeru. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua.